Sasa tangu hapo sasa walipokwenda kuonyesha watoto wako, sasa kila mmoja yupo peke yake, ulijisikiaje?
Hapo nilijisikia furaha sana. Maana naenda kuwaona watoto wangu, kila mtu yupo kwenye kitanda chake. Nilijisikia furaha sana. Nilisema asante Mungu.
Kuna picha zilikuwa zinaonyesha una swali dua. Hem, tuambie kwamba ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuswali pale kwenye kitanda?
Hapo walipomaliza kuwatenganisha, yani wamewatenganisha kabisa pap. Nikasema ee Mungu, kumbe unanijua. Nikasema asante Mungu, sasa hivi umenipigania sana. Watoto wangu walinde, sasa hivi wanaenda ICU, ukawalinde watoto wangu watoke salama. Kweli hakuchukua muda mrefu, mwingine akatoka wiki moja tu. Yule mwingine ndo alikuwa anasumbua sumbua.
Huyu ambaye ni mkubwa
Yule hasumbui hali yule. Hasani.
Hassan alichukua muda mrefu kutoka, ambaye sasa hivi ndio yuko vizuri.
Alichukua muda. Yule yuko vizuri Hussein.
Hussein ndio alitoka mapema.
Alitoka mapema. Wiki moja tu akatoka. Yule mwingine alichukua muda maana alikuwa mara kwa mara anaenda kwenye upasuaji.
Okay, sawa. Na labda ni mara ngapi amerudi kwenye upasuaji Hassan?
Kwenye upasuaji Hasani inaweza fika hata mara 6 hivi, maana karudi rudi sana kwenye upasuaji mara 6. Alikuwa bado nyama yake ilikuwa ndogo. Sasa kufunika hapo ilikuwa inawapa changamoto, mara nyingi ilikuwa inaachia.
Na vipi kuhusu huyu Hussein? Tangu yeye ametoka theater hajawahi tena kurudi kwenye upasuaji na yuko vizuri mpaka sasa hivi.
Yeye hajawahi kurudi, ilipotoka tu kwenye kutenganishwa hajawahi, na akaendelea vizuri na akapona kabisa, hakuna shida yoyote.
Kwa sasa hivi umeshatoka kule umerudi huku na muda mwingi uko nao wewe, japokuwa hapa tunaona uko na wasaidizi wengine, labda hakuna changamoto zozote ambazo zinajitokeza?
Changamoto zinakuwa zipo kwa sababu hawa watoto ni wasumbufu. Hapo niko peke yangu hapa, wao wanatoka, wao wanakuja tu kuniangalia wanatoka. Sasa muda mwingine nakuwa jikoni kule, wenyewe wapo hapa. Yaani napata shida maana niko peke yangu. Muda nilikuwa naomba kama kuna mtu wa kuja kunisaidia, anakuja kunisaidia watoto.
Kwa maana kwamba hawa wanakuja kusaidia katika mambo mengine na
Wanakuja kufanya usafi tu nini, wanaondoka.
kwa hiyo unahitaji angalau uwe na msaidizi mwingine ambaye anaweza kusaidia watoto. Okay. Tumekaa hapa kwa muda mfupi na tumeona hata wakiwekwa chini mmoja anamsumbua mwenzake, anamng'ata na nini na nini. Wewe huwa unapambana vipi na hiyo hali?
Wanapigana wenyewe, inabidi wakianza kupigana umchukue mwingine umtoe hapo, lakini wengine naye ataanza kulia, unamwacha tu hapo analia usudi. Yaani ukirudi hapo ugomvi umeshaisha tena unawaweka.
Okay, sasa. Okay, tuambie sasa kwa mara ya mwisho ulivyoambiwa sasa unarudi Tanzania, ulijisikiaje na ni namna gani ambavyo umeipokea hiyo hali ya kurudi na nini kwa sasa hivi ambacho unatamani?
Mimi nilipokea vizuri, maana nimesema narudi nyumbani kwetu, nchini kwetu, nikajisikia vizuri na watoto hawajambo, wana afya nzuri, nilijisikia furaha tu.
Sawa. Na vipi kuhusiana na Tabora? Unafikiria vipi kuhusiana na kurudi nyumbani? Nilikuuliza hapo awali lakini naomba unijibu tena. Hali ya nyumbani ikoje? Hao watoto wataweza kweli kumudu mazingira ya kule?
Hali ya nyumbani ni ngumu sana kusema ukweli. Alafu mimi napendelea watoto wangu, unajua watoto wangu tangia wazaliwe walikuwa wanahudumiwa na Muhimbili. Mimi napendelea tu yani nibaki mazingira ya huku huku Dar es Salaam, watoto wangu wawe wanahudhuria tu Muhimbili, Muhimbili. Muhimbili madaktari wanawafahamu vizuri, hakuna shida yoyote. Alafu wanajua hawa wana changamoto gani, na daktari wao mkubwa Dr. Zaituni ndo anajua kila kitu na ripoti zake za hawa watoto ndio anazo. Anawasiliana mara kwa mara na madokta wa Saudi Arabia.
Kama kuna shida wanapiga simu Saudi Arabia, ndio hivyo.
Kwa hiyo hofu yako kubwa ni kuhusiana na watoto na matibabu yao.
Hofu yangu ni hiyo. Hofu yangu ni hiyo. Hasa nikikaa mbali kama na mama yangu Dr. Zaituni. Nampenda sana mama yangu Dr. Zaituni, maana kanisaidia sana mpaka sasa hivi ananisaidia. Maana mimi nashindwa kuongea Kiarabu, nashindwa kuongea English, maana yeye ndo ananisaidia kila kitu. Kuongea huko Saudi Arabia labda kuna shida au labda watoto wanawahitaji Saudi Arabia huko. Yeye wanampa taarifa, mama amesema hivi, wananiambia. Sasa nikikaa mbali naye labda niende mbali huko. Yaani napendelea tu yani wawe karibu na Muhimbili hivi nena.
Sasa hem, tuambie kuhusiana na mawasiliano, kwa sababu umesema hapa huwezi kuongea Kiarabu, huwezi kuongea Kiingereza, na Dr. Zaituni alikuwa anakuja anakaa kwa muda anarudi Tanzania. Ilikuwaje pale ambapo kuna kitu wale wanataka kukuambia halafu labda yeye ni hayupo kule ulikokuwa ulikuwa na mkalimani au ilikuwaje?
Yaani natumia simu yangu nampigia Dr. Zaituni. Wanaongea naye afu mimi ananitafasiria hivyo. Muda mwingine labda naona mama naweza kumsumbua labda swala dogo, natumia Google. Naambia mimi sielewi Kiingilishi wala Kiarabu. Ni ongea hapa afu mimi nitasoma Kiswahili. Anaongea mimi nasoma Kiswahili naelewa.
Unaiuliza Google?
Unakuwa unaongea hivi yenyewe inaandika Kiswahili afu baadaye unasoma Kiswahili.
Inaandika kwa Kiswahili. Aha, sawa sawa. Kwa hiyo umejifunza vitu vingi sana ulipokuwa huko.
Nimejifunza vitu vingi. Vingi kwa kweli.
Na maisha ya huko yalikuwaje? Kwamba ulikuwa unakaa kwenye hostel hapo hapo hospitali au ulikuwa unaishi wapi?
Nilipofika nilikuwa nakaa hospitalini, watoto walipofanyiwa upasuaji nilipelekwa hotelini. Mi mama yao nikakaa huko, lakini naenda kuwaona narudi, naenda kuwaona narudi, wanakuchukua na gari wanakupeleka wanakurudisha, wanakupeleka wanakurudisha. Watoto walipokaa vizuri ndo nikakaa nao. Naenda kliniki na nakuja gari inanichukua naenda kliniki.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa nao kwenye hapo hapo kwenye hoteli.
Nilikuwa nakaa nao hapo hapo kwenye hoteli.
Mazingira yalikuwaje sasa kwa wakati huo na watoto walivyoanza kula, kwamba walikuwa wanakula chakula gani?
Watoto walipoanza kula mazingira yalikuwa mazuri tu, maana mfalme wa huko Saudi Arabia alikuwa anawagharamikia kila kitu. Chakula, yani mazingira safi, yani kila kitu yani alikuwa anagharamikia. Walikuwa wanakula vizuri tu chakula chao cha huko Saudi Arabia. Huko Saudi Arabia hakuna ugali. Hakuna ugali, wali na viazi vipo, lakini ndio hivyo, ugali hamna, uji hamna.
Kwa walikuwa wanakula nini zaidi?
Zaidi walikuwa na maziwa yao freshi, juisi na supu walikuwa wanawapikia, viazi vilikuwa vipo. Ndio hivyo na wali.
Okay, sawa sawa. Swali jingine ambalo nataka kukuuliza, tulikuwa tumeongea na Profesa Janabi, akawa amezungumzia kuhusiana na changamoto ambayo unakabiliana nayo, na wakasema wazi kwamba kwa hapa Muhimbili hawawezi wakasema kwamba siku zote utaendelea kukaa hapa. Kwa hiyo wanafikiria namna gani wadau ambao wanaweza wakakusaidia, labda kukujengea nyumba, kukuwekea mazingira mengine, ili kwa sababu watoto wanazidi kukua. Wewe hili swala unalizungumziaje? Unatamani uende Tabora au unatamani hayo makazi ya tafutwe hapa hapa Dar es Salaam?
Mimi natamani hayo makazi yatafutwe tu hapa Dar es Salaam, niwe karibu na hospitali ya kubwa hii ya Muhimbili. Alafu ndio hivyo, serikali iendelee kunisaidia, maana watoto wangu wanatumia colostomy, yani gharama za hawa watoto ni kubwa. Mimi kama mama siwezi. Iendelee kunisaidia. Wana mguu mmoja, kama kuna uwezekano wa kupata mguu wa bandia, wapate mguu wa bandia. Alafu na colostomy, pempasi za kuwavalisha.
Mahitaji mengine ni yapi? Kwa sababu umesema unahitaji ubaki hapa hapa Dar es Salaam. Hapo unamaanisha kwamba unafikiria labda kama unaweza ukafanya shughuli yoyote, au hapo nyuma ulikuwa unaweza kufanya, ulikuwa unafanya shughuli zipi ambazo labda unaweza ukaendelea kuzifanya kwa sasa hivi?
Nyumbani kama nyumbani nilikuwa nalima tu hivi, nilikuwa sina biashara yoyote ya kufanya. Lakini kama sasa hivi serikali nilikuwa naiomba iweze kunipatia hata mtaji niwe na mimi na mtaji kidogo, labda majukumu mengine madogo madogo niwe natimiza mimi mwenyewe kama mama.
Sawa. Umeniambia uko Saudi Arabia umejifunza sana kutumia simu, kutumia Google application za simu. Unadhani kuna biashara yoyote ambayo unaweza ukaifanya kupitia application za mitandao wakati huo unafanya biashara huko huko karibu unawaangalia watoto wako?
Kwa hapo sasa ni changamoto, maana mimi nilikuwa najua tu kutumia Google, labda ananiuliza sielewi, namwambia aongee kwenye Google itanitafasiria nitaelewa. Ndio hivyo.
Okay. Sawa sawa. Na labda hiyo application ya Google aliyekufundisha ni nani? Alikufundisha Dr. Zaituni au ulijifunza?
Naye alinifundisha Dr. Zaituni, aliniambia kama utakuwa huelewi tumia Google, maana mimi muda mwingine nakuwa busy, labda si hata nina mgonjwa mwingine na huku labda wanakuuliza kitu, napata shida sana, lakini mara nyingi alikuwa ananisaidia.
Okay, sawa sawa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia Watanzania?
Watanzania, mimi napenda kuwashukuru serikali ya Tanzania na mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nilikuwa napendelea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aje awaone watoto wake Hassan na Hussein, wajukuu zake, awatembelee awaone wajukuu zake. Nilikuwa namuomba, na Tanzania naishukuru sana, pamoja na Dr. Janabi kwa msaada aliyoutoa kwangu ni mkubwa sana. Sasa hivi amenipatia hifadhi hapa nimekaa. Namshukuru sana, Mungu ambariki sana.
Okay, sawa sawa. Uliniambia mwanzo kama hakuna ndugu yote ambaye amekuja kukuona mpaka sasa hivi. Labda ni kitu gani ambacho wanakuambia kwamba imekuwa changamoto kwao kufika hapa?
Mama yangu yeye anasema changamoto kufika hapa nauli hana. Sasa hivi mambo ya kijijini, sasa hivi mvua inanyesha nyesha hivi, hawana kusema labda tumevuna tuuze kitu afu tuende huko. Hamna, maana sasa hivi ndo wanalima kila kitu hamna. Aliniambia nauli sina, lakini nitakuja. Nikamwambiaje umlete na mwanangu, maana mwanangu miaka 3 sijaonana naye. Na mimi mwanangu natamani nimuone nikae naye. Na yeye anajiuliza mamangu kashaenda wapi? Mbona simuoni? Anajiuliza sana. Baadaye pale alikuwa bado mtoto mdogo, akiniona kwenye simu amenisema mamangu kashaingia kwenye simu. Sema utakuja tu mwanangu. Nilikuwa namwambia hivyo, mlete na mwanangu nje nimuone.
Wakati huo ulipokuwa Tabora kabla haujajifungua watoto, ulikuwa unaishi na mumeo?
Nilikuwa naishi naye.
Mmefunga ndoa?
Tumefunga ndoa.
Mlifunga ndoa mwaka gani na ni ndoa ya kanisani au? Ni ndoa ya Kiislamu?
Tulifunga ndoa ya Kiislamu.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2017.
2017. Kwa hamkuwahi kupeana talaka?
Hajawahi.
Hajawahi kukupa talaka ya aina yoyote, lakini akakata mawasiliano.
Ndio hivyo tu yani. Ilikuwa ya nyumbani tu ya watu wa mashehe nini. Siingie wakubwa hamna.
Yeye ni jina lake ni nani na ana umri gani?
Jina lake anaitwa Amri Saidi. Na miaka 20 ngapi? Na miaka 20 na ngapi kwa sasa sikumbuki.
Hukumbuki. Wewe una umri gani
Mimi na miaka 24.
kwa sasa? Wakati unajifungua ulikuwa na miaka 21. 20 21.
Wakati najifungua mtoto wa kwanza nilikuwa na miaka 10 na, maana mtoto nilijifungua mwaka 2018. Nilikuwa na miaka 18.
Miaka 18. Kwa sasa hivi una miaka 20 na 24.
Na 4.
Okay, sawa. Yeye kwa wakati huo alikuwa na umri gani?
Hata sikumbuki.
Haya, sawa. Na kwa upande wenu nyinyi kwenye historia ya familia yenu hakuna mapacha?
Bibi yangu ndo alizaa mapacha.
Bibi yako alizaa mapacha?
Bibi yangu alizaa mapacha.
Ambao ni bibi mzaa baba mzaa mama?
Mzaa mama.
Mzaa mama. Ambaye sio mama yako.
Mama yangu ndo alimzaa mama yangu.
Ndio mapacha.
Eh.
Mama yako alizaliwa mapacha?
Hamna, wale wadogo zake walikuja mapacha.
Wadogo zake ndio walizaliwa mapacha. Aha, okay, sawa sawa. Labda kama kuna kitu kingine ambacho unataka kukiongezea hapo, unataka kukizungumza, unahisi kama unataka kuzungumza ambacho sijakuuliza.
Hamna shida yote, mimi huwa napenda tu kuwashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuja kunitembelea, kuniona hivi. Mungu awabariki sana. Karibu tupo tena.
Haya, asante sana.